Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutaka sisi tujiepushe na vikao vya manjiani, iyakum wajulusa fi turuqat. Mtume aliwaambia masahaba zake na kutahadharisheni msikae katika vikao vya manjiani hivi, maskani maskani hizi. Masahaba akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wakati mwingine hatuna budi ya Rasulullah kukaa na kuzungumza katika mambo yetu ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa fa in abaitum, ikiwa mmekataa isipokuwa kukaa, zipeni haki yake, zipeni haki yake hizi njia. Na haki za njia ni nne, Mtume akazitaja. Katika hayo ni raddu salam, anaopita mtu akisalimia watakiwa uitikie salamu. Ni moja katika haki za kukaa katika njia. Assalamu alaikum, itikie salamu, haki ya kwanza. Haki ya pili ni al-amr bil ma'ruf, kuamrisha mema. Umekaa katika sehemu hiyo, amepita mtu, unaona mtu huyo anakosa, waweza kumwamrisha, muamrishe. Au maskani mtu anafanya kosa, muamrishe. Sio maskani mtu anazungumza habari tu, jana ilikuwa hivi, mambo ya wanawake, leo nitalewa, leo umekaa tu na wewe. Na wewe ni mtu wa ibada, ni mtu wa kheri, umekaa tu, huna amri bil ma'ruf. Jambo la tatu ni annahyu anil munkar, ni kukataza maovu. Unapokaa maskani watakiwa hilo jambo ulijue, pana uovu, pana munkar katika hiyo maskani, watakiwa ukataze. Lakini jambo la nne ni kuziba macho. Usitazame vya haramu. Umekaa maskani usitazame vya haramu. Na nyinyi mnajua, sisi sote tunafahamu, nyinyi maskani mnafumba macho. Bali mkikaa maskani akipita mwanamke ambaye amevaa ovyo, ndio watu kwanza washtuana. Yani watu washtuana, kama ni mazungumzo, mtu utasikia haya mazungumzo baada ya habari. Wana lugha zao, wana kodi zao za maskani, au utasikia wadhamini wetu. Hizo ni kodi za vijana. Ukisikia wadhamini wetu, manake tuache ile maudhui muhimu, twende kwenye wadhamini wetu. Watu wanatazama, wanaamrishana maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa tumeshindwa kutekeleza haki za njia, tusikae katika maskani, lakini tujiepusheni na watu wabaya. Watu wabaya wanaambukiza, na mtu mwema kuathiriwa na watu wabaya ni jambo la haraka kuliko mtu mwema kuathiri watu wabaya.